Game park ni maybe ni protected area ambayo labda mtu hastahili kuingia. Kama wanaweza tenga labda hiyo game park izingirwe kando kidogo, so that iwe si hatari kwa vijana wakati wanaenda kutoa samaki, na waruhusiwe kutoa samaki, itakuwa bado ni jambo bora. Kwa majina ni Neto Sakwa, MCA hapa Kivumbini, na nimejua tangu tumekuwa na shida ya kijana ambaye anaitwa Brian, ambayo maskari wa Game Park walimshika hadharani mbele ya umma na wakapotea naye mpaka siku ya leo ambayo ni siku ya sita ama ya saba, mwili wake ama yeye mwenyewe hajapatikana. Hiyo ndio inaleta joto nyingi kwa wakaaji wa Kivumbini, maana Brian mama yake anaishi Manyani Kivumbini, na Brian mwenyewe alikuwa anaishi hapa Flamingo Ward. Na wakati mambo haya ilitokea, mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza Monday asubuhi saa 2 kamili nilienda kuona in charge wa Game Park Bwana Oyugi na Caroline, ambao niliwazungumzia mambo haya, nikawaambia ya kwamba haitakuwa vizuri mtu ashikwe mbele ya watu wakiona anashikwa, then aletwe kwa ndani ya Game Park kwa ofisi yenu nyinyi mkiwa kama viongozi wa hapa ndani, then akose kupatikana.
Amepigiwa wapi huyo boy? Wenye ameenda hivyo juu, acha wao wakachukue.
Nikaambia hapa Kivumbini vijana wetu ni wazuri sana, lakini hii swala msipotatua kwa haraka italeta madhara mengi. Na kutoka hiyo Monday nilikuwa nasafiri nikaondoka, lakini nilikuwa ndani ya Game Park saa 2, nikatoka kwa Game Park kama saa 2 ama saa 2:30, kama nimeongea na in charge na wale ofisa ambao walikuwa pale, ambao waliniambia kwamba walinihakikishia kwamba hata watafuatilia ripoti ambayo watapata watakuwa wanapeana. Kwa hivyo kwa leo, kwa vijana ambao wamejitokeza na kukuwa na hasira nyingi, hiyo one naunga maandamano mkono, maana hiyo peke yake inasaidia kuonyesha kwamba wananchi wa Kivumbini wamekasirika kwa mmoja wao kuchukuliwa na kupotea kwa njia ambayo haieleweki. Lakini ile tu ambayo ningependa kusema kwa vijana, mimi najua labda wanaweza kuwa wako na hasira nyingi, lakini wakumbuke pia mimi kama kiongozi wao niko pamoja kwa hiyo hali ya kutaka kujua kwamba family imepata haki, Brian amepatikana, whether ako mzima ama whether ameuliwa.
Na Brian no peace. Tunataka tu Brayo sisi. Watupe Brayo tukamzike. Si kushinda hapa wametukimbiza.
Kwa hivyo kukuwa na hasira mpaka kwenda kuchoma ofisi yangu, unajua ofisi ni ya serikali, ni ofisi ya umma, bado naweza kuwa kwa njia moja ama nyingine siwezi kukasirika, kwa sababu wanaweza kuwa walikuwa na hasira nyingi, wakaona labda kwa sababu ni ofisi ya serikali inafaa hiyo ofisi iajibike kwa kuleta solution.
Tuko kwa peaceful demonstration na wanatupiga. Sisi tunataka tu Brayo. Makevo waliua Brayo bure hapo, amechapa mtu. Kijana alikuwa ameenda kuhustle.
Lakini ningependa kusema hivi, maandamano inafaa kwanza, inakubalika ifanywe, na vijana kuchoma kwa ofisi kwa sababu ya hasira, hiyo ni makosa ya watu ambao ni game rangers, kwa makosa ambao walifanya na ambao wamechukua muda mrefu, ambaye leo ni siku ya saba kabla hawajatatua shida ambayo iko katikati ya wananchi wa Kivumbini na kijana wa Kivumbini ambaye alipotelea kwa mikono yao. Kwa hivyo vijana, bado mimi naweza sema kwamba najua mko na hasira, lakini mjue kwamba mimi nimekuwa mstari ya mbele kufuatilia mambo haya. Mjue kwamba hata mmoja wenu ambaye alipigwa risasi na askari wa Game Park kwa maandamano, mimi ndio nilikuwa kwanza kuhakikisha amepelekwa mpaka hospitali. Mimi ndio nilikuwa kwanza kuhakikisha kwamba hata huko kwa hospitali zile pesa za kwanza ambayo zinatakikana kulipwa kwa maofisi, hizo marisiti za kwanza, ni mimi kama MCA ndio nilitoa hizo pesa. Hata kama sikukuwa Nakuru, nilituma pesa nikiwa mbali. Kwa hivyo tuko pamoja kwa maandamano, tuko pamoja na ile haki ambayo mnataka. Hata mimi najua kwamba ni vizuri family ijue ukweli, ni vizuri marafiki wa Brayo wajue ukweli, ni vizuri wana Kivumbini wajue ukweli, kwa sababu maisha ya mtu si kama maisha ya mnyama. Na hata hivyo, Nakuru National Park one iko chini ya national government, haiko chini ya county government. Hiyo ni masuala ya national government, na kumekuwa na utata ambaye imechukua miaka 2, 3, 4 kwa vijana ambao wamekuwa wakitoa samaki huko kwa sababu ya kukosa ajira na namna zingine. Wamekuwa wakitoa samaki na kumekuwa na mvutano ambaye imekuwa ikisukumana kidogo. Ningeomba wakati utaratibu ambayo national government inaweza kuwa nayo iketi chini ikuje, kama kuko na utaratibu ama mikakati ambayo inaweza fanywa isuluhishe mambo hayo, so that kukose kuwa na vita katikati ya hiyo ya wrangles. Hata kama labda tunaweza sema game park maybe ni protected area Ambayo labda mtu astahili kuingia. Kama wanaweza tenga labda hiyo game park izingirwe kando kidogo, so that iwe si hatari kwa vijana wakati wanaenda kutoa samaki, na waruhusiwe kutoa samaki, itakuwa bado ni jambo bora. Lakini najua ofisi za serikali ziko, mambo hayo mnayoona vile vile yanaendelea, muhakikishe kutafuta a lasting solution. Juu vijana wako na shida huku nje na wanajua pale ndani kuko na chakula ambao wakitoa wakiuza wanapata chakula. Kwa issue ya kwamba, na nikitaka kumalizia kwa issue ambayo ni inaendelea na leo ikiwa siku ya saba, ningeomba wakubwa wa Game Park, nimeomba wakubwa ambayo wako na security agencies ambao wamesema wameshika askari sita kutoka upande wa Game Park, kesi hiyo iharakishwe, na hata kama inaharakishwa, one, ni lazima wawe kesi ikiendelea waseme Brian walimpeleka wapi, ama kama walifanya makosa ile ya ujinga na wakamuua, waseme mwili yake waliiweka wapi. Kwa hayo tu vijana, mimi nawaunga mkono, lakini nawaomba next time wakati mnafanya maandamano, msifanye maandamano kwa hiyo njia ya fujo. Na ninashukuru OCS wa Bondeni na OCPD na County Commandant. Hata wakati nimeona kwamba tear gas zimetupwa mpaka kutoka kwa game park almost 1 kilometer away mpaka ziko kwa estate, nilijua kwamba hiyo inaweza umiza watoto wetu, kwa sababu watoto ambao wako kwa nyumba wanaweza zirai, hata wengine ambao wanaweza waga dunia, na wengine wanatoka shule ambao wazazi wanahangaika, hajui kama mtoto atafika nyumbani, hajui mtoto atapotelea wapi, na mtoto anaweza kimbia mpaka apotee. Kwa hiyo hali ya kutafuta Brian, tupoteze pia maisha ya watoto wengine wawili watatu. Kwa hivyo ninaomba hata askari ambayo walinde area ambayo inaruhusiwa. So ninashukuru OCS wa Bondeni, wakati nilimpa jambo hilo alishughulika haraka na wakubwa OCPD na komanda wa Nakuru County wakashughulikia na wakaambia wale ambao enforcement officer ambao walikuwa wamekuja kupeana security. Najua wote si wa Bondeni, wametoka kutoka sub county za Nakuru tofauti, so hawaelewi mtaa yetu, na mtaa yetu wajue kwamba ni mtaa mzuri wakifanyia wananchi vizuri, lakini kama watatoa mwili ya Brian ama kama watatoa Brian akiwa